Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa hapa nikionywa sionyeki, nikifundishwa sifundishiki, nikaona naombewa mengi hayaji, naombewa maradhi hayaponi kamili,
I was here when I'm warned, I don't receive the warning. When I'm taught, I'm not teachable. And they were praying for me a lot of things and they were not coming. They were praying over my diseases and they were not being healed.
yameshinda kwa waganga,
The medicine men could not treat.
kifua kikuu kimeshinda kwa waganga,
Tuberculosis could not be treated by the medicine men.
kimeshinda kwa wataalamu.
They could not be treated by the doctors.
Haya, nimekuja kwa mtu wa Mungu afundishaye mabaya ya mtu yanapata kwa uovu wake, dhambi zake.
So I've come to the man of God who teaches one that one's evil comes because of his sins.
Haya, nachukia mafundisho.
And I hate the teachings.
Maana tangu kwetu nilichukia mafundisho ya baba yangu na mamangu.
Because right from home I hated the teachings of my father and mother.
Sikutaka baba anionye, sikutaka mama anionye, nikawa na laana ya kutokuonyeka.
I did not want my father to warn me. I did not want my mother to warn me. I had a curse of not receiving warnings.
Maana tangu kwetu sikutaka baba anikemee wala anionye kitu,
Because right from home I never wanted my father to rebuke or warn me, because I had corrected him.
kwa sababu nilikuwa nimemtoa makosa na nionya nini?
How can he warn me?
Sizungumzi, lakini hapa moyoni kuna nena mengi hapa moyoni.
I don't speak it, but in my heart, I was speaking a lot in my heart.
Waweza kuona mwana uko naye, lakini hapa moyoni unapoonya naye anaonya, unapofundisha naye anafundisha.
You can see you have a child, but in his heart, when you warn, he's also speaking inside. When you are teaching, he's also teaching.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ngoja kesho.
Now wait for tomorrow.
Ndio Mungu akanisaidia kwa mafundisho mengi ya watu wa Mungu,
So God helped me through the many teachings of the men of God,
wahubiri wake baba missionary, na ushuhuda wao mwingi.
the preachers of the Father Missionary, and there are many testimonies.
Roho ya wana ikaingia ndani mwangu.
The spirit of sonship came into me.
Nikajua mimi sikuja hapa kushindana na missionary.
I knew that I did not come here to compete with missionary.
Nilikuja hapa kufundishwa niokoke na tabu zangu na mashaka.
I came here to be taught, I be saved from my problems.
Roho hii inayonipa kupinzana yatoka wapi?
This spirit that makes me to compete, where does it come from?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikaambiwa ni roho ya laana hiyo.
Then I was told it's a spirit arising from a curse.
Tangu kwenu ulikuwa ukionywa unaonyeka.
Right from home, when you are warned, will you receive warnings?
Huko kwenu ulikuwa mwana huko.
Were you a child at home?
Nikasema hapana.
Then I said no.
Baba alikuwa anashinda huko mtaani,
My father would stay out,
na huko amejaa pesa za korosho, huko pesa za korosho.
and he has money from cashew nuts.
Ameenda kujivunjari kidogo, anakuja saa 3 anaimba.
He has gone to take pleasure. And he comes at 9 singing.
Tamsikia huko saa 3 anatembea anakuja nyumbani.
You'll hear him at 9 singing, coming home.
Mimi nina pesa, kama mzungu ametoka Amerika leo.
I have money, like an alien who has just landed.
Haya, njoo kama wewe utaniweza.
Come if you,
Nitakununua wewe na mkeo na watoto wako wote.
I'll buy you together with your wife and your children.
Kununue kabisa.
I buy you.
Nunue mtu na watoto wake na mkewe na
You buy one with his wife and the children.
haya.
Okay.
Amen.
Amen.
Hapa mimi nakosa karo hapa kwenda shuleni.
And I'm here lacking school fees.
Lakini yeye anaweza kununua mtu na mji wake na kila kitu.
But he can buy someone with his home and his children and wife.
Nikajaa uchungu ndi na yeye kabisa.
And I was filled with bitterness towards him.
Ikiwa ameshindwa kunisomesha ndio anaweza kununua mji wa mtu.
So he's not able to educate me, but he can buy someone.
Tena akija nyumbani, hata tumelala mimi na brother yangu.
When he comes home, we are even asleep, I with my brother.
Tulizaliwa wengi wakabakiwa mimi na brother yangu.
We were born many, but I and my brother only survived.
Anasema amkeni, amkeni.
He says, wake up.
Haleluya.
Hallelujah.
Atatuamsha kwa kibanda chetu mpaka tutoke nje.
He will wake us up from our house.
Ketini hapa.
Sit here.
Nataka muwe watoto wa akili.
I want you to be prudent children.
Watoto wa Rimba muwe watoto wa akili.
Rimba's children to be brilliant, as I'm prudent.
Kama mimi nilivyo na akili.
Okay?
Kuna giza yeye hanioni.
There is darkness and he cannot see me.
Hata ninasinzia kwanza.
I'm even dozing.
Kule moyoni nazungumza mengi, yeye ana akili gani?
In my heart, I'm speaking a lot.
Akili ya kulewa na hata ushindwe kulipa karo na ni shilingi 15 mtu anasoma.
The prudence of getting to drinking, that you even be unable to pay school fees, and it's 15 shillings and one gets educated.
Basi nasikia kusinywa.
So I feel fed up.
Tamaliza saa ngapi nikalale?
When will he finish? I go sleep.
Mnasikia?
Do you hear?
He.
Yes.
Haya, endeni. Natoka mbio naenda nyumbani.
Okay, you go now. Then I go.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio laana hiyo ikanifuata hapa hapa.
So that curse pursued me to this place.
Nachukia maonyo, sipendi kusahihishwa, lakini namshukuru Mungu kwa mafundisho mengi mengi mengi,
I hate warnings. I don't want to be corrected. But I thank God for the many teachings.
akanijalia ufahamu.
He enabled me to get the understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Kawa watu wa Mungu wananipenda, wananiombea, lakini Rimba mbona haingii kwa uzima kamili?
The people of God loved me and could pray for me. But why isn't Rimba getting to complete wellness?
Hii TB isiyopona hii
This TB that cannot be healed.
ni nini hii?
What is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana niko kweli, lakini bado nachukia hata hao wa rohoni nao pia.
Because I'm truly there. But I even still hate my spiritual parents.
Lakini kwa kurudiwa na kurudiwa na kurudiwa, nikaajaliwa kuwa mwana.
But by being reproved and reproved, I was enabled to be a son.
Nikakubali mimi nilikoseka tangu kwetu.
I accepted, I strayed right from home.
Missionary akanambia rudi kwenu Rimba, rudi kwenu.
Missionary told me, go back to your home, Rimba.
Unipingi mimi, unipingi mimi.
You are not opposing me.
Rudi kwa babako na mamako.
Go back to your father and your mother.
Kama huko wale wapinga mimi utanipokeaje?
If you oppose them, how will you receive me?
Rudi huko kwenu huko.
Go back home.
Mimi naonya watu waokoke.
I'm warning people so that they can be saved.
Mungu awasikie, wafikie baraka za Mungu, wafikie uzima wa Mungu, wasamehewe dhambi zao.
Go to hear them, that they get to the blessings of God, they get to the life of God, they be forgiven of their sins.
Wewe wachukia mafundisho kama haya?
And you hate such like warnings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni laana, akanambia ni laana.
It's a curse. He told me it's a curse.
Babako na mamako
Your father and your mother.
ndio bishop wa kwanza yeye.
He's the first bishop.
Baba na mama ndiye bishop wa kwanza mwanadamu.
Father and mother is the first bishop of everything.
Baba na mama ndiye mwalimu wa kwanza mwanadamu.
Father and mother is the first teacher.
Baba na mama ndiye lecturer wa kwanza wa baba na mama.
Father and mother is the first lecturer.
Baba na mama ndiye mhubiri wa kwanza.
Father and mother is the first preacher.
Ikiwa huyo hukumsikia, hukupokea maonyo yake, hukuwa mwana kwa hao, uliwaita wajinga, hawana akili, basi hata ukaenda wapi, hata London,
If you did not hear him, you did not receive his admonitions, you are not a son to them, you call them fools, they have no understanding. So wherever you go, even if it's London,
mtu yoyote wa kukufaa japokuonya utaona humpokei.
any person whom you should receive, you'll find that you do not receive him.
Amen.
Amen.